Kwa hiyo tuone kwamba bado tuna kazi kubwa sisi tuliokuweko hapa katika ngazi ya wilaya, mkoa, katika ngazi ya shehia, kwa sababu usajili unaanza katika ngazi ya shehia ya mlengwa husika. Kila mmoja ana haki ya kupatiwa pensheni jamii.
Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Abeida Rashid Abdalla, wakati wa kikao cha tathmini ya mpango wa pensheni jamii kilichofanyika katika ukumbi wa wazee Sebleni. Amesema Mzanzibari aliyetimiza umri wa miaka 70 ana haki ya kupata fedha za pensheni zinazotolewa kila mwezi kwa lengo la kusaidia wazee hao katika maisha yao.
Wazee wetu wote ambao wameingia katika pensheni jamii tayari tutawafanyia vitambulisho. Najua kuna walopata kama 3,000 na lakini zaidi ya 25,000 bado hatujawapatia vitambulisho. Kwa hiyo wizara ishakuwa na fedha tayari, tushakaa na wenzetu wakala wa matukio ya kijamii kuona kwamba wazee wanapatiwa vitambulisho, na sasa hivi ziko katika hatua za mwisho.
Mkurugenzi idara ya Ustawi wa Jamii na Wazee Hassan Ibrahim Suleiman amesema tathmini hiyo ina lengo la kuwasilisha matatizo yanayojitokeza wakati wa kutoa pensheni kwa wazee katika wilaya za Unguja na Pemba.
Lengo kubwa kabisa la serikali kuanzisha pensheni hii ilikuwa ina malengo makubwa mawili. Moja, kupunguza ukali wa maisha kwa wazee. Na naam, wazee kupitia pesa hizi wanacheza upatu wenyewe, wanafanya mambo yao. Ukitizama kiwango ni kidogo, lakini wao wenyewe wanajua vipi wazitumie.
Akiwasilisha mpango wa pensheni jamii, mkuu wa divisheni pensheni jamii Aisha Abass Seif amesema mpango huo umegusa shehia zote 388 za Zanzibar na usaili hufanyika kuanzia ngazi ya shehia wanazoishi wananchi.
Mpango huu umegusa shehia zote 388. Kwa hiyo hatujaacha shehia hata moja.
Tathmini hiyo imefanywa kufuatia kutimiza miaka 7 tokea kuanzishwa kwa mpango wa pensheni jamii ambao huwapa fursa wazee wenye umri kuanzia miaka 70 kulipwa fedha zinazotokana katika mfuko wa serikali. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.